Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, usikum wa nafsi bitaqwallahi ta'ala. Ndugu Waislamu, na wahusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwani hawajapata waja wa Mwenyezi Mungu kuhusiana jambo lililo bora kabisa kuliko hili la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatueleza katika Qur'an kwamba mwanadamu na mali ni vitu viwili visivyogawanyika. Kwa mwanadamu maisha yake hayawezi kukamilika bila mali. Kwa hivyo mwanadamu na mali ni juz'un la yatajazza, huwezi kuwagawanyisha. Akatuambia katika Qur'ani, Bismillahir Rahmanir Rahim, almalu walbanuna zinatul hayati dunya, kwamba mali na watoto ndio pambo la maisha ya ulimwengu. Kwa hivyo mwanadamu maisha yake hayakamiliki bila mali. Kwa kujua hivyo, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaweka taratibu za namna ya kutafuta mali, taratibu ambazo ametufahamisha hizi ndio za sawasawa, na akatufahamisha zingine kwamba hizi sio za sawa. Katika Suratul Baqara Mwenyezi Mungu anatuambia, Bismillahir Rahmanir Rahim, ya ayyuhan nasu kulu mimma fil ardi halalan tayyiban, enyi watu kuleni katika vile vilivyomo ardhini, mle vilivyo vya halali. Na neno tayyib maana yake kama ni kwenye rangi, ikiambiwa rangi hii ni nyeupe, tayyib maana yake ni nyeupe na haina doa jingine, haina doa lolote, nyeupe imekamilika. Kwa hiyo kwa kuambiwa tule halalan tayyiban, maana yake tule kilichokuwa halali kwa 100%. Jitihada zetu ziwe tunahakikisha kila tunachochuma katika mali kiwe tunachuma cha halali kwa asilimia hizo. Akatuambia katika Suratul Maida, wakulu mimma razaqakumullahu halalan tayyiban, na kuleni katika vile alivyowaruzuku Mwenyezi Mungu vilivyo vya halali lakini tayyib, halali kwa 100%. Kwa hivyo jitihada ya kila mmoja wetu iwe kutambua kwanza kwamba kutafuta mali kwa wingi wowote utakaokuwa si haramu, wala Muislamu hakuwekewa mwisho kutafuta ni kiwango hiki. Muhimu ni kuwa vile anavyotafuta, njia anazotumia iwe ni halalan tayyiban, ni halali kwa 100%, jitihada iwe hapo. Na ametuwekea mifano Mwenyezi Mungu katika Qur'an ya mitume, akatufundisha na kutuonyesha ndani ya Qur'ani. Nabii Nuh alikuwa fundi mbao, najjar. Hata alipoambiwa kutengeneza jahazi, Mwenyezi Mungu anatuambia hakutuma watu. Alituambia ukisoma katika Qur'ani anasema wayasna'ul fulka, alikuwa akitengeneza ile jahazi. Nabii Daud alikuwa ni mtu anayeshughulika na chuma, vyuma, kazi yake. Na Mwenyezi Mungu anatuambia katika Qur'an, wa alanna lahu alhadid, tulimlainishia chuma. Hawa wakifanya kazi, wakitafuta mali, lakini kwa njia iliyo ya halali kwa 100%. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe miongoni mwa watu hao. Wallahu subhanahu wa ta'ala yaqul wa biqawlihi yahtadi almuhtaduna jalla jalaluhu, fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rrajim. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim.
Ya ayuha nnasu kulu mimma fil ardi halalan tayyiban wala tattabi'u khutuwati shaitan innahu lakum aduwwun mubin. Sadaqallahu al-azim. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, usikum wa nafsi bitaqwallahi ta'ala. Ni ndugu Waislamu, na wahusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwani hawajapata waja wa Mwenyezi Mungu kuhusiana jambo lililo bora kabisa kuliko hili la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutubainishia na kutuwekea wazi kwamba hakuna kiwango Muislamu kawekewa kwamba atafute mali mwisho kiasi hiki, atafute akusanye kiasi anachoweza. Muhimu tu ni kuwa njia za kutafuta ziwe halala tayyiban, na baada ya kutafuta namna anavyotumia atumie vile vile iwe ni halala tayyiban. Lakini pia akatuelekeza njia zisizofaa, akatuambia katika Suratul Baqara aya ya 188, Mwenyezi Mungu anatuambia wala taakulu amwalakum bainakum bilbatil, wala msile mali zenu kati yenu kwa batil, kwamba huyu ale mali ya mwingine kwa batil. Kisha akasema watudlu biha ila alhukami, msile mali kati yenu mnakula, huyu anakula ya mwenziwe kwa batil, halafu baada ya hapo mambo yanapelekwa kwa mahakimu, yanapelekwa mahakamani. Litakulu fariqan min amwali nnasi bilithmi, ili kundi lipate kula katika mali za watu kwa madhambi. Wa antum ta'lamun, na ilhali mnajua. Isitokee mmoja wenu akafanya mipango ya kupora mali ya mwenziwe, anajua sio haki yake, lakini ili ahalalishe kuwa aile mali ile aichukue, anajipanga kwa kutafuta mawakili wazuri, anajipanga kwa kutengeneza taratibu ambazo anaamini kwa njia hizo atafanikiwa tu. Wanazuoni wakafasiri maneno haya watudlu biha ila alhukami, wakasema maana yake la tukhasim wa anta dhalim, usipambane na mwenzako kwenye jambo la mali ilhali unajua sio haki yako. Usifanye hivyo, wewe ni Muislamu, maadamu sio haki yako usipambane kwenye haki sio yako. Na kisha wakasema man masha maa khasmihi wa huwa dhalim, mwenye kwenda anapambana na mwenziwe, pengine ndio huko mahakamani, kesi inaunguruma miaka 4, 5, 10, ilhali anajua kwamba yeye ndo dhalim, ile sio haki yake, lakini anapambana. Fahuwa athimun, muda wote ule toka kaanza hayo mapambano, miaka inakatika, yumo katika madhambi, anaandikiwa madhambi tu, hata yarjia ila alhaqi, mpaka arudi kwenye haki, atubu, aache jambo lile. Kisha wakasema wanazuoni, yabna adama, e mwanadamu, i'lam anna qadaa alqadhi, jua kwamba yule hakimu jaji akihukumu kukupa haki ambayo sio yako, la yuhillu laka haraman, haifanyi kwamba ile haramu iwe halali hata kidogo, itabaki kuwa haramu na hali itabaki vile vile, mpaka utakapokuja kukutana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ahukumu katika jambo hilo. Kwa msingi huu ndio maana Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaambia masahaba, aliwaambia innakum takhtasimuna ilayya, nyinyi hutokea wakati mkagombana mkaleta kesi kwangu. Watu wawili mnagombana kuhusu haki fulani, inaweza kuwa ya ardhi, inaweza kuwa ya chochote. Walaalla ba'dakum an yakuna alhana min ba'd, na inawezekana mmoja wenu akawa ana ufasaha zaidi wa kujieleza kuliko mwingine. Na wakati wetu wa leo ufasaha huu hauhitajiki awe anaweza kujieleza mwenyewe. Inawezekana yule ambaye sio haki yake akawa yeye ndo ana uwezo wa kuweka wanasheria wazuri zaidi. Mtume anasema fa aqdhiya lahu binahwi ma asma, nikahukumu kumpa haki kwa namna nilivyosikia, kwamba huyu ana wanasheria wazuri zaidi, anaweza kujieleza vizuri zaidi, ikapelekea nikampa haki yeye. Faman qadaitu lahu bihaqi akhihi, yule nitakayehukumu kumpa haki ya ndugu yake na anajua si yake, fa innama aqta'u lahu qit'atan minan nari, ajue nimemkatia kipande chake cha moto wa Jahannam. Hali ndiyo hiyo hiyo leo, ukipambana kwa kujaza wanasheria kwa kila kitu katika haki, unajua sio yako, unajua ardhi ile sio yako, unajua kiwanja kile sio chako, unajua mali ile sio yako, lakini kwa sababu unao uwezo huo ikapelekea ukapata wewe. Mtume anasema usifurahie, ujue umekatiwa kipande chako cha moto wa Jahannam. Kwa hiyo kutafuta mali inaruhusiwa. Kwa kiwango gani? Hakuna kiwango. Lakini wala taakulu amwalakum bainakum bilbatil, tusile mali za wenzetu kwa batil. Pahala pengine Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuambia, la yahillu limri'in an ya'khudha asa akhihi bighairi tibi nafsin minhu, si halali kwa mtu yoyote kuchukua fimbo ya ndugu yake bila ridhaa yake. Wanazuoni wakatuambia Mtume ametaja fimbo akiwa na maana kuchukua chochote, hata kiwe kidogo namna gani, maadamu si chako, si halali kuchukua bila idhni ya mwenyewe. Tumuombe Mwenyezi Mungu atujalie tuwe miongoni mwa waja wake walio wema, wanaosikiliza maneno na wakafuata yaliyokuwa mazuri. Kisha kwa mafundisho mazuri haya aliyotuletea Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuamrisha jambo alilolianza yeye mwenyewe, kisha akalifuatisha kwa malaika walio wema, na akamalizia kwetu sisi kwa kutuambia inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin, khususan minhum amiril mu'minin sayyidina Abi Bakr as-Siddiq, أمير المؤمنين سيدنا عمر بن الخطاب، أمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان، أمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب، بقية العشر بشرين بالجنة، وعن أزواج نبيك وعن وزيطي والإخلاص والصفا. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم، واغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم، واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون. أقم الصلاة.
الله أكبر، الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن.